Habari za Jumanne, mtazamaji wa Ayoma Media popote pale ulipo. Hapana shaka baada ya Christmas na Boxing Day, hapana shaka uliyefungua zawadi umefungua, na sisi wengine ambao hatujafungua maisha yanaendelea, kwa sababu wote tuko sawa na wote tumetumia Boxing Day kama ilivyokuwa kawaida. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, nikusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania popote pale ulipo. Idhihiri kwako, idhihiri kwangu, na furaha kukwambia kwamba karibu tuzungumze zile taarifa zetu za kimichezo ambazo huwa mara zote tumekuwa tukizizungumza kwa mwendelezo wake pamoja na uchambuzi ndani yake. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela. Karibu tuzungumze na Dominick Salamba, mchambuzi wa michezo nchini Tanzania. Kubwa zaidi tutazame namna ambavyo mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara baada ya mzunguko wake wa 18 katika duru la pili la ligi hiyo, duru la lala salama. Hatimaye aliyeko juu yuko juu, aliyeko nafasi ya pili amekwisha kukaa nafasi ya pili. Je, ni tayari maji na mafuta yameanza kujitenga ama namna gani? Lakini utakumbuka pia kuna sakata la Faisal Salum Abdallah Feitoto, walau kwa hisia tupate kufahamu namna tukio lenyewe linavyozidi kwenda na mchachawizo wake, mara anarejea, mara bado anang'ang'ania na mambo mengine kama hayo. Karibu tuzungumze na Dominick Salamba. Kaka, kwema?
Sawa kwako.
Alhamdulillah, mambo mazuri.
Hata namshukuru Mungu.
Bwana, tuambie mzunguko kama hivyo, mechi 18 tayari zimekwisha kuhitimika. Young Africans kileleni wakiwa na alama zao 47, Wekundu wa Msimbazi Simba wanafuatia pale nyuma ya alama 6 mpaka hivi sasa. Ni kama msimamo hivi unajaribu kuwatenga wengine kama ambavyo Azam FC wenyewe wamejitoa kwa mujibu wa kocha wao Kali Mangonga Ramadhani Mtoro Ongala. Unaiona gap ya namna gani pale?
Kama ulivyozungumza ni mchuano ambao umekuwa ni kama vile ni timu zinaanza kujitenga. Ukiangalia Yanga na pointi 47, Simba pointi 41 na Azam pointi 37. Kwa hiyo tofauti kati ya mtu wa kwanza na mtu wa tatu ni alama 10, mtu wa kwanza na mtu wa pili ni alama 6. Na ukiangalia tupo kwenye mzunguko wa 18, maana yake unazungumzia bado mechi 12 ambazo zimebakia ili kuweza kuhitimisha na kuweza kujua nani anakwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo ni mbio ambazo huwezi ukasema kama zimeisha, kwa maana kimahesabu mechi 12 unazungumzia pointi ngapi? Pointi 36. Na tofauti hapo ya pointi maana yake ni pointi 10. Kwa hiyo why not isiwezekane? Kwa hiyo kimahesabu maana yake chochote kinawezekana. Aliye wa pili anaweza kawa wa kwanza, aliye wa tatu anaweza kawa wa kwanza, lakini kuja kwenye uhalisia kwa maana ya ushindani na trendi nzima matokeo ndio ambapo panakuja kutokea ugumu, kwa maana kwamba ili pengine Azam aweze kucounter lazima aweze kushinda mechi 4 au mechi 3 na sare 1 na Yanga apoteze mechi 3 pengine na sare 1, ndio at least wafikie kwenye huo uwiano, kitu ambacho kwenye mpira kinawezekana, lakini katika mazingira yetu ukiangalia na kikosi cha Yanga ushindani wao inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni mchuano ambacho kimetokea ni kama vile tu kwamba Yanga ameendelea kutengeneza mazingira ya kuwa na utulivu kileleni na kupunguza pressure ambayo pengine ingekuwepo kama tofauti pointi kwa labda ni pointi 2, pointi 3. Lakini pia Simba bado anaendelea kupush kwa maana kama pointi 6 sio nyingi, na ukizingatia kwamba wana mchezo ambao umebakia kati ya Yanga na Simba ambao ndio unaweza kwenda kuhitimisha kama either Simba aendelee kuweza kufufua mbio au Yanga aweze kuongeza gap kama ambavyo amefanya kwa timu ya Azam. Kwa hiyo binafsi ni mchuano ambao una hizi timu tatu, lakini pia hapa katikati na penyewe pana ugumu wake. Unaweza ukaona timu kama Singida Big Stars inajitahidi kuweza kuwakimbia wengine aweze kusogea, lakini Namungo na Mtibwa nao wanasogea kuhakikisha kwamba wanaivizia nafasi ya 4 ambayo katika kimsingi ina mantiki. Si tu kwa maana tu kwenda kwa michuano ya kimataifa, lakini isipokuwa hata ile dawa ambayo imetolewa na Azam Media ni kubwa, kwa sababu unapokuwa kwenye nafasi nzuri maana yake unapata fedha kubwa pia. Lakini kwa upande wa chini kule tumeweza kuona na kwenye pana mtifuano wake EF ambaye alikaa chini kwa muda mrefu anaanza kujaribu kuweza kusogea, lakini timu kama nani Polisi Tanzania, ukiangalia timu kama Ruvu Shooting, timu kama Coastal Union bado hazipo kwenye uwiano mzuri wa matokeo, katika kama hizo wanakuwa wanapambana at least either wafikie kwenye playoff au wajiondoe kabisa kwenye ile hatua ya kushuka daraja.
Kwa namna ambavyo kocha Karim Mangonga alivyotumia kuzungumza kauli yake kwamba tayari kwenye ubingwa sisi hatupo, anastahili kuzungumza hivyo kama mwalimu ambaye kimsingi malengo ya klabu yanamtegemea yeye.
Nafikiri kila kauli inakuwa ina pande mbili. Wakati mwingine unaweza ukazungumza ikiwa ni sehemu ya kwenda kumotivate, kuona kwamba yani kufanya wale ambao wako juu waamini kwamba wamemaliza, kwa hiyo wao waweze kurelax kwa kwamba Azam hayupo. Kwa hiyo kufanya vile na wao wakatumia nafasi hiyo kuweza kurekebisha makosa yao na kuweza kuja kupiki. Na ukiangalia Azam ana uwiano karibu toka ameingia Karim Mangonga, nafikiri ndio mechi yake ya kwanza kupoteza kwenye ligi toka ameingia. Kwa hiyo alikuwa na consistency nzuri, ushindi karibia mechi 7 kama mechi 8 anapata matokeo. Kwa hiyo kama wanaweza kuwa na consistency ya kushinda mechi 8 bado wanaweza kupambana, isipokuwa ambacho wanakifanya ni huku wanashinda wakiwa wanaangalia matokeo ya timu nyingine. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kauli ambayo ni ya kawaida. Mwalimu pengine ameangalia yale alama zilizopo, akaangalia na spidi ya Yanga na ubora ambao wako nao, akaona.
Itakuwa ni ngumu, lakini kimahesabu nafikiri bado inawezekana, chochote kinaweza kutokea. Bado Azam ana nafasi ya kuweza kuwania ubingwa as long as ukiangalia michezo ambayo imebakia na pointi ambazo anazo, anaweza kufikia kile ambacho Yanga wanazo. Ile kama ingekuwa pengine tunazungumzia kuna tofauti ya pointi 10 alafu kuna michezo mitatu, maana yake hapo ndio unakuwa automatically umetoka, kwa maana kwamba hata kama ukishinda unakuwa na pointi 9 ambazo fikia. Lakini kwa hapa nafikiri lolote linawezekana kuweza kutokea, sio tu kwa Yanga, Simba na Azam, hata Singida anaweza kufikia pointi ambazo Yanga anazo, lakini pia hata Namungo anaweza kufikia, kwa maana ukiangalia pointi ambazo zimebakia na michezo ambayo mpaka bado sisi wako nayo.
Unampa nafasi gani mnyama Simba? Kwa sababu gepu kuna wakati kama lilipungua likafika mpaka alama 4, lakini mwisho wa siku limeongezeka sasa hivi mpaka alama 7. Kanda ya Ziwa amefuata mechi 3 kwa maana alama 9, lakini amerudi na alama 7. Ni kama maji kupwa maji kujaa, anaenda anapunguza, mwisho wa siku zinaongezeka. Nafasi yake iko namna gani?
Bado na nafasi bado ipo kwa sababu kwenye hii ni ligi sio mtoano, na nakwambia ligi ni marathon, kwa maana kuna wakati utapiki, kuna wakati kidogo utayumba, lakini mwisho wa siku tunaangalia umekusanya nini kwenye mwisho wa msimu. Ukiangalia kikosi chao kinaendelea kuimarika, lakini pia tupo kwenye dirisha dogo ambalo nafikiri watafanya maboresho, na kubwa zaidi ambayo naangalia ni mchezo wao wao kwa wao, kama nilivyozungumza kwamba ndio mchezo ambao pengine unaweza kwenda kuongeza gepu au kupunguza game. So, kama atapata matokeo dhidi ya Yanga, maana utazungumzia pointi 3 ambazo mnakuwa mnapambana katika mechi yoyote ya ligi. Pengine Yanga akianguka akitoka sare 2 au akapoteza, mnakuja mna count na kuanza kupita. Kwa hiyo nafikiri bado na nafasi wanayo ya kushindana, ndio maana ukiangalia wameendelea kuhakikisha kwamba ile game ambalo wako nalo wanaendelea kulipunguza. Jana anapata matokeo na kuendelea kupata pressure. Ndipo kama jana pengine wangepata sare, angeweza kuongeza gap na kufika pointi 8, pengine wangeanza kukosa matumaini, lakini naamini kwamba Simba bado wako kwenye mbio za ubingwa, Azam bado wako kwenye mbio za ubingwa.
Nafikiri kwenye mechi ambazo zimesalia Young Africans kwa record atakuwa na mechi nyingi sana Dar es Salaam. Inaweza kuwa advantage kubwa sana kwake hii.
Inaweza kuwa faida kwa sababu cha kwanza aina ya kiwanja ambacho wanakwenda kukitumia ni uwanja ambao kwa timu kama Yanga wanapenda kutumia, ni uwanja ambao unaruhusu mifumo, unaruhusu pattern, unaruhusu kuweza kucheza kama timu, na yani vitu vingi vingi vinakuwa vinaonekana kwenye kiwanja ambacho kina huo ubora na kuweza kusupport kile ambacho mwalimu anakuwa amekipanga. Jambo la pili ni sehemu ambayo wana mashabiki wengi, ni nyumbani. Kwa hiyo obviously wanakuwa wanapata nguvu kubwa. Hata mechi juzi ukiangalia dhidi ya Azam, wao walikuwa ni wageni, lakini bado walipata mashabiki wengi kuweza kuja kwa support, ingawaje walianza kwa kupoteza. Kwa hiyo katika mechi hizi 12 nafikiri ana mechi 8 ambazo atakuwa katika uwanja nyumbani na mechi 4 tu ambazo zitakuwa ugenini, ambao nafikiri ni mechi ya Mtibwa ataweza kutoka, lakini pia kuna mechi ya Tanzania Prison, kuna mechi ya Mbeya City nafikiri, na kama kuna mechi nyingine kama sio Singida, ni hizo mechi 4 ambazo, lakini mechi nyingine zilizobakia manake yupo katika uwanja nyumbani. Lakini faida nyingine ambayo anayo huku tunakoelekea ni muda ambao yaani kuna haya ni majira ya mvua. Kwa hiyo maeneo mengi kunakuwa kuna mvua nyingi, na mvua nyingi maana yake viwanja vyetu vingi havina uwezo wa kuweza contain ile hali ya kuwa na mvua nyingi. Kwa hiyo pitch inakuwa sio rafiki. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine unaweza kuvipoteza kiufundi kutokana na hali ya kiwanja. Lakini uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ni uwanja ambao unaruhusu, ni uwanja wa kisasa ambao hata mvua ikinyesha bado unaweza kucontain na kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio faida ambayo wanayo, kama wataweza kuitumia maana yake wana nafasi nzuri ya kuweza kupata matokeo na kuweza kuchukua ubingwa wa msimu huu wa 2023 2022 2023.